Wanakuwa wanakosea kwa sababu gani? Manchester United wanahofia kwamba wakiona wachezaji ambao sio level yao, huenda wanaweza jikuta mahali ambako hakustahili kabisa, hakustahili. So Manchester United kitu wanafaa kufanya, wacha tungoje hiyo pre-season ambayo Ruben Amorim ana nini, wana plani. Tukishaona wale wachezaji ambao Manchester United wanahitaji, hapo basi ndipo tutakuja kusema okay, hawa ndio wachezaji wa Manchester United, hawa hawako kwa Manchester United, vitu kama hizo. Lakini now you know itakuwa yani mambo ingine yenye yatakuwa, yani itakuwa ni story nyingine, au sio bana? Hapa itakuwa ni mambo ingine kwa Manchester United kufanya vitu kama yani wanakurupuka tu, wanakurupuka, hawafikiri, yani wanakurupuka tu, hawafanyi vitu kwa utaratibu. Manchester United hiyo ndio shida wako nayo. Manchester United hiyo ndio shida wako nayo, hayo sio sawa. So Manchester United shida yao ni ile, na kitakacho wakuta kitawakuta tu, na itakuwa story nyingine mbovu, itakuwa ni story nyingine mbaya kwa Ruben Amorim. Na Ruben Amorim asipokuwa mtu makini, Ruben Amorim asipokuwa mtu makini, Manchester United itakuja kumshinda, itamshinda kabisa, itamshinda. Ni yeye akuwe makini, aangalie ni wapi anafaa kupanga mipango. Akipotea atapotea yeye mwenyewe, lakini mashabiki wa Manchester United wanangojea kile ambacho aliahidi. Kama mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao wanasubiria kwa hamu kile ambacho Ruben Amorim alituahidi, au sio bana? So Manchester United iko na jukumu kubwa ya kuzingatia wachezaji na kuhakikisha kile ambacho wanakizaminia wamekipata. Kama sio hivyo, basi kwisha habari. Kifika hapo basi itakuwa mbaya zaidi. So sidhani kama tunaweza endelea sana, lakini tunaweza malizia hapa na tutarudi kuwapea taarifa zingine zinazohusiana na Manchester United kwa ujumla, au sio bana? So ikifikapo tutarudi kuwapea taarifa zinazohusiana na Manchester United. Kuna mambo mengi kadhaa. Leo ni tarehe 3, kesho ni tarehe 4, kwa hiyo pre-season itakuwa inakaribia tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa willing to work. So itakuwa iko tayari, lakini itakuwa sio jambo zuri kuona vitu kama hizo zikileta tatizo kwa Manchester United. Okay. Ruben Amorim, ukifanya vibaya lazima utakuwa umetesa mashabiki kile ambacho ulikuwa umeahidi. Yeah, so mwana Given Happy, mashabiki wa Given Happy, mashabiki wa Manchester United, mashabiki wa football, au sio bana? So itakuwa ni vizuri tukiona Ruben Amorim amefanya mambo mazuri, au sio bana? Yo.